Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine. Lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia mada muhimu sana kwa mama na mtoto. Tunazungumzia tatizo la mtoto kuharisha choo cha kijani. Tatizo hili linasababishwa na nini? Dalili zake zinaashiria kitu gani? Na tiba yake ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, utafahamu kila kitu kuhusiana na tatizo hili. Kuharisha kinyesi cha kijani kwa watoto, sababu na suluhisho. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba kuharisha kinyesi cha kijani au cha rangi ya kijani ni hali ambayo inawakumba na kuwasumbua watoto wengi wadogo mara kwa mara, hasa katika kipindi cha awali cha maisha yao. Hali hii inaweza kusababisha wasiwasi mkubwa kwa wazazi, lakini si kila mara inaashiria tatizo kubwa la kiafya. Je, hali hii inamaanisha nini? Na chanzo chake ni kipi? Na je, kuna hatari yoyote kubwa kwa mtoto? Tazama video hii mpaka mwisho, utafahamu kila kitu kuhusiana na shida hii. Twende moja kwa moja tuangalie chanzo cha kuharisha kinyesi cha kijani kwa watoto. Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula au digestive system una jukumu muhimu sana katika kubadilisha chakula kuwa nishati na kutoa uchafu kama kinyesi. Lakini baada ya chakula kumeng'enywa kwenye tumbo, kinyesi hupita kwenye sehemu mbalimbali za mfumo wa mmeng'enyo. Awali kabisa, kinyesi kinapofika kwenye utumbo mdogo hubadilika rangi na kuwa kijani kutokana na kuchanganyika na nyongo au bile ambayo inasaidia kumeng'enya mafuta. Lakini kwa kawaida kinyesi kinapoendelea kuingia kwenye utumbo mkubwa, ndipo mchakato wa kukibadilisha rangi huendelea, na kinyesi hiki huanza kubadilika na kuwa katika rangi ya kahawia iliyokolea au tunamaanisha dark brown, ambayo ni rangi ya kawaida kabisa ya kinyesi cha mtu mwenye afya. Kwa hiyo huo ndio mchakato mzima ambao unafanyika katika hali ya kubadilisha rangi ya kinyesi. Sababu kuu ya kuharisha kinyesi cha kijani ni mchakato huu ambao nimeueleza kuwa wa haraka na kupitisha kinyesi kwenye utumbo mkubwa, ambapo haufikii hatua ya kubadilishwa rangi kuwa rangi ya kahawia au dark brown. Kwa mchakato huu unapoenda kwa haraka haraka zaidi, ndipo kinyesi hakipati muda wa kubadilishwa rangi na kuwa katika rangi yake ya kawaida au rangi ya dark brown. Hapa ndipo basi mtoto anapojisaidia hujisaidia kinyesi chenye rangi ya kijani, na hii inamaanisha kuwa mfumo wake wa mmeng'enyo haujatoa muda wa kutosha wa kufanya mabadiliko ya rangi ya kinyesi kutokana na mwenendo wa haraka zaidi wa kupitisha uchafu kwenye mfumo huo wa umeng'enyaji chakula. Kwa hiyo basi, kwa sababu hii, hapa ndipo hali ya kinyesi cha mtoto huwa katika rangi ya kijani. Je, kuna sababu yoyote ya kuwa na wasiwasi endapo mtoto wako ana tatizo hili? Kwa watoto wadogo, hii ni hali ya kawaida na isiyo na madhara makubwa, na mara nyingi kinyesi hiki kitabadilika rangi na kuwa cha kawaida. Hata hivyo, ni muhimu kufahamu chanzo chake na sababu zinazosababisha hali hii ili kuepuka wasiwasi usio wa lazima na kupata msaada na maelekezo kutoka kwa wataalamu wa afya, hasa ikiwa hali hii inadumu kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia kuna namba zinazopita kwenye skrini yako endapo mtoto wako ana shida hii, usisite pia. Tunaweza kuwasiliana zaidi kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini hiyo, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Sasa tuangalie visababishi vinavyosababisha mtoto kuharisha kinyesi cha kijani. Zipi ni sababu ambazo zinachangia hali hii? Namba 1, uharaka wa mmeng'enyo. Kama nilivyoeleza hapo awali, Moja ya sababu kuu ni pale ambapo kinyesi kinapita kwa haraka kwenye utumbo mkubwa, ambapo mchakato mzima wa kukibadilisha rangi ya kinyesi hiki haukukamilika, na hali hii huwapata watoto wengi. Kwa hiyo, hii ndio sababu ya kwanza kubwa ambayo inapelekea mabadiliko ya rangi ya kinyesi cha mtoto mdogo. Ulaji wa vyakula vyenye rangi ya kijani. Kwa watoto ambao wanakula au watoto ambao wananyonya lakini pia wanakula vyakula vyenye rangi ya kijani kama vile mboga za majani kwa kiasi kikubwa, wanaweza pia kupata hali hii ya kujisaidia kinyesi cha kijani. Kumbuka, rangi ya chakula inaweza ikaathiri rangi ya kinyesi pia. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa sababu ambayo inaweza kuchangia rangi ya kinyesi kubadilika na kuwa ya kijani. Matumizi ya baadhi ya dawa. Baadhi ya dawa kama vile vitamins au virutubisho vya madini ya chuma vinaweza kubadilisha rangi ya kinyesi na kukifanya kuwa kijani. Kwa hii pia ni miongoni mwa sababu ambayo inaweza kuchangia hali ya kinyesi kubadilika rangi na kuwa kijani. Namba 4 ni maambukizi ya bakteria au virus. Ingawa hali hii ni nadra sana kutokea, maambukizi fulani kwenye mfumo wa mmeng'enyo yanaweza kusababisha kinyesi chenye rangi ya kijani. Ikiwa kinyesi cha kijani kinaambatana na dalili zingine kama vile mtoto kupata homa, mtoto kutapika, kupoteza hamu ya kula, ni vyema kumuona daktari kwa haraka kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hizi ni sababu kubwa ambazo nimezitaja ambazo zinachangia hali ya mtoto kuharisha kinyesi chenye rangi ya kijani. Je, ni lazima kuwa na wasiwasi? Kuharisha kinyesi cha kijani si dalili ya ugonjwa hatari kwa watoto wachanga, lakini mara nyingi tatizo hili huisha kadri mtoto anavyoendelea kukua na mfumo wake wa mmeng'enyo unavyokomaa. Hata hivyo, ikiwa kuna dalili zingine za ziada kama vile kuongezeka kwa joto la mwili, kukosa hamu ya kula, mtoto kuwa mchovu zaidi kuliko kawaida, ni vyema kabisa kumuona mtaalamu wa afya kwa ajili ya ushauri na uchunguzi zaidi. Lakini pia nimekukumbusha, kama una shida hii, usisite pia kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, tunaweza kuwasiliana kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo la mtoto wako litaisha kabisa. Kumbuka, hali hii ya kinyesi cha kijani mara nyingi hutokea katika hatua za mwanzo za ukuaji wa mtoto na sio dalili ya tatizo kubwa. Kwa hivyo, wazazi wanashauriwa kuwa watulivu na kufuatilia kwa karibu mabadiliko ya afya ya mtoto kwa umakini bila kuwa na hofu isiyo ya lazima. Ushauri na tiba. Ikiwa unakutana na hali hii mara kwa mara na una wasiwasi, ni vizuri kushauriana na daktari au mtaalamu wa afya kuhusu hali hiyo. Wazazi wengi wanahitaji tu faraja na ufahamu zaidi juu ya jinsi ya mfumo wa mmeng'enyo wa mtoto unavyofanya kazi. Lakini pia ni muhimu kwa wazazi kuelewa kwamba chakula na hali ya afya ya mtoto inaweza kuathiri rangi ya kinyesi, lakini hii haina maana kwamba kuna ugonjwa mkubwa unaomsumbua mtoto wako. Kwa kuhitimisha, hali hii ya kuharisha kinyesi cha kijani ni ya kawaida kwa watoto wachanga na haina madhara makubwa. Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa mtoto bado unakua, na mabadiliko haya ya rangi mara nyingi huonyesha kasi ya mchakato wa kumeng'enya chakula. Hivyo wazazi wanapaswa kuwa na uvumilivu na kuepuka wasiwasi mwingi, lakini wakati huo huo kufuatilia kwa karibu hali ya afya ya mtoto na kutafuta ushauri na wa kitaalamu zaidi endapo inabidi. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC na umeongeza knowledge kuhusiana na tatizo hili la kuharisha kinyesi cha kijani, tatizo ambalo linawasumbua watoto wengi. Lakini pia kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, tunaweza kuwasiliana pia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Kama bado hujabonyeza subscribe button, na kukumbusha please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Asante kwa ajili ya kufuatilia Afyaclass. Asante kwa ajili ya kutazama video hii. Afya bora kwa wote. Cheers.